Hello, karibu tena THODEM Ministry. Ninamshukuru Mungu kwa sababu yako na kwa namna ambavyo umekuwa mtu wa kufuatilia masomo yetu tunayotuma kwenye chaneli yetu mbalimbali, na namshukuru sana Mungu kwa kuwa anatupa neema kila wakati. Mwaka mmoja kuna mtu anaitwa Michael Hyatt aliwahi kusema, "Don't fear failure, fear being in the exact the same place next year as you are today," akimaanisha kwamba usiogope, lakini ogopa kubaki kama ulivyo leo mwaka ujao. Yaani mwaka ujao uwe na maisha kama ambayo unayo leo. Sijui ni maisha ya aina gani ambayo wewe unayo. Leo nimekuja na kitu kidogo hapa, mada kidogo ambayo inaweza kukusaidia. Nasema kukabiliana na hofu ya kushindwa. Kila mmoja wetu amewahi kuhisi hofu ya kushindwa, na hii hofu inakuwa kwa design hii kwamba ni ile sauti ndogo inayokuambia ukijaribu utachekwa au haitowezekana. Ushasikia sauti ambayo inakuambia kwamba ukijaribu utashindwa au utachekwa, ujue kwamba hiyo ni hofu ya kushindwa. Kwa hiyo ukiona hivyo ujue kwamba hiyo ni hofu ya kushindwa ndio inayokuandama. Sasa kuna mambo kidogo hapa ambayo ukiyajua yanaweza kukusaidia, lakini ukweli juu ya hali ya kushindwa ni kwamba hakuna aliyewahi kufanikiwa bila kujaribu na hakuna aliyejaribu bila kuhisi hofu. Kwa hiyo yeyote yule ambaye alifanikiwa alijaribu, na yule aliyehisi hofu alifanikiwa pia, kwa maana nyingine. That's why Michael Hyatt anasema kwamba don't fear failure but fear being in the exact same place next year as you are today. Usiogope kushindwa, ogopa kubaki pale pale mwaka mzima bila maendeleo. Sasa jinsi ya kukabiliana na hofu ya kushindwa, namba moja, nitakupa njia chache. Njia ya kwanza, ukiona una hali ya kushindwa, fanya haya mambo. Kubali kwamba hofu ipo, lakini usiruhusu ikutawale. Lazima ukubali kwamba kweli hofu ipo, lakini usije ukakubali hata siku moja ile hofu ikakutawala, kwa sababu itakusumbua. Bali kuwa mjasiri sana, kwa sababu ujasiri si kukosa hofu, lakini ujasiri ni kufanya jambo hata ukiwa na hofu. Unaona kwamba hapa na hofu na kama shaka, ila unafanya hivyo hivyo ili kusudi uweze kutimiza. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu ambao walipigwa na hofu sana ya kushindwa, lakini hawakukata tamaa. Thomas Edison aliyewahi mara 1000 kabla hajagundua taa ya umeme. Kila mmoja wao alihisi hofu, lakini hakuruhusu hofu iwe kikwazo. Huyu Thomas Edison mpaka mara 1000 ndipo akaja kukubali kwamba ameshinda. Kwa hiyo pamoja na hofu ambayo ilikuwa ndani yake, alijaribu mara ya kwanza, mara ya pili, mpaka akafika 1000 ndipo akaweza kutengeneza taa ya umeme. Kwa hiyo haimaanishi kwamba usipokubali hofu ikutawale utashindwa. Lazima tu ukubali kwamba hofu ipo, lakini hii hofu hainifanyi chochote, bado ninapambana, kwa sababu jambo ninalolifanya ninalifanya kwa uweza mkubwa sana uliojaa ujasiri. Namba mbili, badilisha mtazamo wako kuhusu kushindwa. Badala ya kusema kwamba nashindwa, sema ninaweza. Kushindwa ni mwalimu pia. Kwa hiyo kila kosa linakufundisha kitu kipya. Ukiona unashindwa, ujue kwamba inakufundisha namna ya kuweza. Ujue kwamba hapo inakuwa ni rahisi, unaweza. Ukiona kwamba Unapingwa sana na hali ya kushindwa, hali ya kushindwa, hali ya kushindwa, unajua kwamba ni mtu ambaye una kitu kikubwa sana pia. Kwa hiyo badilisha mtazamo wako kuhusu kushindwa. Kama ulikuwa unasema siwezi, sema naweza. Kama ulikuwa unasema kwamba sitofika, sema nafika. Badilisha mtazamo. Namba tatu, kumbuka ahadi za Mungu. Remember what God promised you. Kumbuka kila ambacho Mungu amekuahidi, sababu inaweza kufanya mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwenye maandiko wa Filipi 4:13 amesema pale kwamba naweza kuyafanya mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Maana yake Mungu akiwa amekuahidi kitu, ujue kwamba kitafanikiwa, kwa sababu yeye ndiye mwenye nguvu zote. Kwa hiyo ana uwezo wa kukupa nguvu mpya, ana uwezo wa kukusaidia ukashinda salama na ukafanikisha bila shida yoyote ile. Lakini jambo lingine, zungukwa na watu wanaokuinua, si wanaokatisha tamaa. Zungukwa na watu ambao wanakuinua, watu ambao wanakutakia heri, watu ambao wanakutakia baraka za Mungu, watu ambao wanakunenea mema, sio watu ambao wanakunenea kushindwa. Hapana. Zunguka na watu ambao wanakuambia kwamba utashinda. Zunguka na watu ambao wanakuambia kwamba wewe unapambana utafika. Zunguka na watu ambao wao wanakuambia kabisa kwamba watu waliopambana kama nyie walifanikisha. Zunguka na watu ambao wanaona jinsi ambavyo una kiu ya kufanikiwa. Zunguka pia na watu ambao wao wanaona kabisa kwamba wewe jinsi ambavyo unapambana kuna siku utakuja ufike. Kwa hiyo hao watu wakikuzunguka ujue kwamba wanaweza kusaidia ukakua kwa spidi sana, na hofu ya kushindwa isikutawale. Maneno yao yanaweza yakawa ya kuua au ya kuamsha imani yako. Kuna mtu ambaye anakuambia nikutazama kwa namna ambavyo unamtumikia Mungu hauwezi ukafanya kazi ya kufyatua tofali. Mwambie kwamba nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Na sio kwamba haimaanishi kwamba nikiwa namtumikia Mungu nisifanye kazi. Hapana, namtumikia Mungu na kazi nafanya. Kwa hiyo jifunze sana hivi vitu, vitakusaidia kuzungukwa na watu ambao ni wa maana, watu wazuri, wenye neema ya Mungu. Sio watu ambao watakwambia kwamba kwa namna ambavyo wewe unaomba hauwezi ukafanikiwa, kwa namna ambavyo wewe unafanya hauwezi ukafanikiwa. Na unajua basi hao watu wana mawazo negative kwako, sio positive. Jaribu sana kukaa mbali na hao watu kwa sababu ni waharibifu wa ndoto za watu. Lakini pointi ya tano na mwisho, tenda hatua ndogo kila siku. Lazima uanze na kitu kidogo kidogo. Kila hatua ndogo inaondoa hofu kidogo zaidi. Kwa hiyo namna ambavyo unaanza na kidogo kufanya, ujue hivyo hivyo pia unatengeneza mazingira ya kupata kikubwa zaidi. Kwa hiyo usije ukafikiri kwamba eti ukikabiliwa na hofu ndio inamaanisha kwamba umeishia hapo. Hapana, wewe ni mtu ambaye unastahili uende mbali sana. Utakumbuka kisa cha Petro. Aliogopa baharini sana, lakini alipomwangalia Yesu alitembea juu ya maji. Unajua kwa nini? Kwa sababu hofu ilimpiga Petro pale baharini. Alipomwona Yesu akitembea juu ya maji akamwambia, Mwalimu, nami nataka nikufuate. Na Yesu akamwambia, basi nifuate. Lakini alipigwa na hofu. Baadaye akaanza kuzama, akamlilia Yesu akamwambia, niokoe Bwana wangu. Kwa hiyo uwe makini sana na watu ambao wanakuzunguka na watu ambao wanastahili wakushike mkono. Lakini pia Musa naye alikumbwa na hali hiyo ya kupigwa na hofu ya kushindwa. Aliogopa kuongea, lakini Mungu alimtumia kuokoa taifa zima la Israeli. Kwa nini? Alikuwa anamwambia Mungu kwamba mimi sijui kama naweza kuongea na Farao, kwa sababu jambo la kwanza nishatenda kosa kule kwa Farao. Akamwambia, tazama, anayekuagiza ni mimi na nitaweka maneno ndani ya kinywa chako ya kuongea na Farao, kwa hiyo atakusikiliza. Kuna mambo mengi sana ambao ndio waga yanasababisha watu wanakutana na hivi vitu. Kwa hiyo unaweza pia akakuaffect. Kuna athari nyingi sana za Hofu ya kushindwa. Mfano moja kati ya hao, hofu hii huwa inaua ndoto moja kwa moja, inazuia ubunifu kabisa kama una hofu ya kushindwa tu, lakini pia inafanya watu waishi maisha ya chini kuliko uwezo wao. Watu wengi leo hawajashindwa kwa sababu ya udhaifu, bali kwa sababu hawakujaribu kabisa kufanya jambo lolote. Na mara nyingi ukiona una hofu sana, ujue kwamba imechochewa na haya mambo. Mambo ya zamani, labda uliwahi kushindwa na ukaumia, lakini pia kelele za watu, unaogopa watasema nini juu yako, vitu kama hivyo. Lakini pia kutokujua thamani yako wewe mwenyewe, unajiona mdogo kuliko ulivyo, hata watu wengine wakuchukulia wewe mkubwa sana. Mfano hata Mtume Paulo aliwahi kumkumbusha Timotheo kwamba kwa maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Ukisoma Timotheo wa pili mlango ule wa kwanza mstari wa 7 utaona pale kabisa anamwambia. Kwa hiyo usikubali hii hofu ikutawale, na kama haya mambo yalikupelekea wewe, kuna hatia ambayo ilikuwa ndani yako ya zamani ndio ambayo inakusababisha leo unateseka, usikubalie tena. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze sana. Karibu THODEM Ministry. See you next time.